Na mtazamaji, wakazi wa Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu wanatarajia kunufaika na mradi wa uchimbaji visima kwa gharama ya mamilioni ya pesa. Mradi huo unafadhiliwa na serikali ya Korea unaotekelezwa katika vijiji vya Rooi, Kagunyi, Kaftiti, Munyuini na Irigu.
Kwa muda mrefu wakazi wa Gatundu Kusini wamekuwa wakishuhudia uhaba wa maji hasa nyakati za kiangazi. Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa eneo hilo Gabriel Kagombe amesema pindi mradi huo unaogharimu takriban shilingi bilioni 9 utakapokamilika, utasambaza zaidi ya lita milioni 33 za maji kila siku.
Tunatafuta maji, tunataka damu pande za Ndunda huko Kiaror. Engineers wameingia kwa mashamba kuangalia site, kisha watuletee ripoti kuhusu ujenzi wa hiyo damu.
Wakati huo huo, alitoa wito kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuwafidia wakazi ambao ardhi yao imetwaliwa kwa ajili ya mradi huo.
600 acres to be used and a report on the farms to be affected will be released after the survey this week for compensation purposes.
Aidha, wakazi wamesifia mradi huo wakiutaja kuwa suluhisho kwa donda la uhaba wa maji lililokithiri kwa miaka mingi.
Hiyo watu watapatikana kwa mashamba ni watu 50. Na wale wenye watasaidika na maji ni watu mamilioni.
Kiangazi yenye ilikuwa venye tulikuwa tunapata maji kidogo, sasa najua hatutakuwa tunapata maji kidogo, utapata maji mengi.
Mnalipwa milioni 3 na uko na vijana watano, igawe kulingana na hao watu vile wako. Mtu ajipa jua wazee wakipewa pesa tutapotelea bali.
Mradi huo ni miongoni mwa ajenda ya Rais William Ruto ya kuchimba mabwawa 100 ya maji ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa maji hasa katika maeneo kame. Kasi cha Namasha nikiripotia Kurunzi Mashinani.
Mtazamaji, halmashauri ya kitaifa ya kudhibiti ukame imeanzisha mpango wa kuwapa mifugo familia zilizoathirika na ukame katika kaunti ya Mandera. Zaidi ya mbuzi 100 wamesambaziwa.